Chifu kupata haki yake, hakuna kulipwa mshahara, hakuna chochote, hakuna kwenda mahakamani. Ndio ukawa mwisho wa machifu wa Tanganyika. Chifu Hangaya anawarudisha. Tunapaswa tumwambie, tunapaswa tuwazomee hawa CCM kwamba yani wameishiwa mpaka wanafikiria kwamba wataokolewa na machifu aliyowakataa Nyerere. Inabidi waanzishe taasisi ambazo zilivunjwa mwaka wa kwanza tu baada ya uhuru na Nyerere na TANU, wao ndio wanaziona dili sasa hivi. Tunapaswa tuwazomee kweli kweli. Haya, tuendelee. Kwa hiyo ni kuonyesha, ni uthibitisho kwamba CCM imefilisika completely. Wamefilisika completely. Ndio maana wanatapatapa, wanatafuta njia ya majani ya kujishikiza ili wasizame, na majani walilolishika ni hili la nini? La machifu. Haliwafikishi mahali popote. Watanzania baada ya miaka 60 hatujui tena habari ya machifu. Watu waliokuwa wanajua machifu, baba yangu ni marehemu. Sisi wengine wote tumezaliwa baada ya uhuru, hatujui habari ya machifu. Leo unatuletea chifu, tumpeleke wapi? Yaani ni kufilisika, ni muflis, muflis, muflis. Tunatakiwa tumzodoe kabisa Chifu Hangaya na jinsi alivyomsaliti Nyerere. TANU ikavunja machifu kwa sababu kwanza ni waliundwa na wakoloni, na pili walikuwa wapinzani wakubwa wa TANU. Ikaunda utaratibu huu wa local government. Sasa Mangi Mareale Kilimanjaro alipeleka kesi mahakamani na akashinda. Na baada ya ushindi ule mahakama kuu iliamua alipwe hela nyingi sana. Siku chache baadaye TANU ikapeleka sheria bungeni kwa hati ya dharura, ikafuta hakuna haki kupata chifu kupata haki yake, hakuna kulipwa mshahara, hakuna chochote, hakuna kwenda mahakamani. Ndio ukawa mwisho wa machifu wa Tanganyika. Chifu Hangaya anawarudisha. Tunapaswa tumwambie, tunapaswa tuwazomee hawa CCM kwamba yani wameishiwa mpaka wanafikiria kwamba wataokolewa na machifu aliyowakataa Nyerere. Inabidi waanzishe taasisi ambazo zilivunjwa mwaka wa kwanza tu baada ya uhuru na Nyerere.